Bima hii ya afya tunaomba iunganishwe na ambulance, kwa sababu mtu anatibiwa bure kutokana na bima aliyolipia, lakini akipewa rufaa inabidi achangie mafuta ya ambulance. Kwa mfano Kigoma, na ninashukuru sana niwapongeze uongozi wa hospitali ya Maweni. Kigoma ilikuwa kusafiri kutoka Kigoma mpaka kwenda Dar es Salaam, ambulance ilikuwa inalipia karibia milioni 2 na kitu, milioni 2,600,000 sijui, ambao kwa ndege go and return 700,000. Kwa hiyo na maana mgonjwa bora amlipie dokta kwenye ndege inakuwa ni 1.4, wanaenda wanarudi kwa ndege, wanaachana na ambulance. Kwa hiyo tunaomba kwenye bima iingizwe na ambulance ili mgonjwa huyu anayetibiwa kwa bima akipata rufaa ambulance imbebe, asidaiwe hela zingine, kwa sababu tunawajua watu wetu hali zetu ni ngumu huko mtaani.
Mheshimiwa Rais ananunua ambulance ili ziwaishe wagonjwa pale ambapo wanahitaji kwenda kwenye hospitali za rufaa. Mimi nimeshuhudia amenunua magari mengi sana. Kila mkoa una ambulance ya kisasa, yani ni kama ICU inayotembea, akiwa amekusudia kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania. Lakini kila wilaya, kila halmashauri, maeneo mengi tumepata ambulance, lakini bado wapo watumishi katika hizi halmashauri zetu ambazo mgonjwa amezidiwa, ambulance ipo, wanaanza kumuomba mgonjwa mafuta, lete hela hii, lete hela hii, lete hela hii. Haya ni mambo yanayokiuka sheria, mambo yanayokiuka sera na mambo yanayokiuka maelekezo. Watendaji wetu akitaka kusafiri kwenda mahali hawakosi mafuta. Magari ya serikali hayakosi mafuta hata iweje. Lakini mgonjwa mnamwambia achangie mafuta kwenye ambulance ambayo ipo imenunuliwa na sera inasema mgonjwa awaishwe kupata matibabu. Haya ni mambo yasiyokubalika. RMO, waambie wasaidizi wako wote, wape mwongozo huu. Unamuombaje mafuta mgonjwa mahututi? Unamcheleweshaje mgonjwa kwa sababu ya mafuta? Hili halikubaliki. Sasa ndugu zangu wawakilishi wa wananchi, ikitokea mgonjwa amezidiwa, ambulance ipo, eti akacheleweshwa matibabu kwa sababu ya mafuta, hebu tupate huyo aliyechelewesha mgonjwa kwa sababu ya kuomba mgonjwa mahututi mafuta, ili tujue huyo ameshindwa kazi.